Kaa zako pale tu. Ugonjwa ulipata mwaka gani dadangu?
Mwaka jana mwezi wa
Umejifuta pamba, umejifuta. Au ushajifuta?
Eh?
Ume.
Hapana.
Pamba hii hapa umejifuta. Ni hospitali gani uligundua tatizo hili?
Majengo Moshi, huko mkoani.
Moshi. Ah, wewe mtu wa Moshi.
Eh,
Moshi kuna hospitali inaitwa Majengo
kliniki.
Kliniki.
Na ni hospitali ya serikali.
Serikali.
Mhm.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa najisikia homa tu, siku hiyo niliamka naumwa, nikasema ngoja nikaangalia afya. Mimi mume wangu alifariki, lakini hakufariki na ugonjwa huu. Mimi ndio baadaye nikawa nimeenda kwenye site zile za mume wangu alioacha, ndio mtu akanidanganya.
Saiti kwa maana?
Aliacha mashamba, sasa kwa wametapeli tapeli watu, kama atakusaidia upate mashamba yako.
Ah, ndo mkaanza mahusiano. Kwa hiyo alikusaidia ukapata au?
Sikupata mpaka leo,
Ndio.
sikupata tena. Nilivyoona hivyo niliumia tu, sikurudi tena kule shamba bado.
Moshi, sio?
Mm.
Kitu gani na kitu gani kilikuwa kinakusumbua katika mwili wako?
Nilikuwa nasikia mwili unauma, alafu nasikia kutapika. Alafu siku niliamka naumwa sana. Nikamwomba mama anisindikize hospitali. Nilikuwa mimi kwangu ni Kinyerezi hapa.
Hapa Dar es Salaam, Kinyerezi.
Sasa nikawa nilienda kusalimia nyumbani, maana kuna watu wako wangu kule. Nikaenda hospitali ndo nikagundulika hivyo.
Na mama yuko huko huko Moshi.
Wakaniambia nianze dawa. Nilichukua zile dawa lakini nilitumia vidonge vinne tu.
Kwa nini? Zimekushinda?
Eh,
Hawakugombezi?
na walinipigia simu, kwa nini urudi siku? Nikamwambia nimerudi Dar es Salaam, niko huku huku, basi sikuwasiliana nao tena.
Okay. Moshi. Awawa. Leo ni siku ya ngapi unatumia dawa?
Wiki ya pili.
Wiki ya pili.
Kile vikopo vile vya kunywa kwenye uji nimebakiza viwili na viko vitano, nimebakiza viwili na nusu.
2.5.
Na ile ingine ya kukoroga ya kunywa kama chai tu nimebakiza kimoja na nusu.
1.5.
Ile ya kunywa chai asubuhi ipo bado kidogo, ila unga wa uji uliisha, natumia unga nilisaga mimi.
Au usaga.
Eh,
Grupu lako la damu ni grupu gani?
oh,
O.
Tokea unywe dawa hizi wiki 2, ni kitu gani unaona katika mwili wako kimebadilika?
Nilikuwa sina hamu ya kula, sasa hivi nakula. Nilikuwa homa nyingi nyingi zinakuja, lakini mara nyingine nasikia hapa, alafu nilikuwa nakosa sana nguvu. Lakini sasa hivi nguvu zipo, japo sio sana, lakini nguvu zipo. Nafanya kazi zangu. Zamani nilikuwa nikiamka saa ingine naweza nisiweze kufanya chochote. Nikawa nimekaa tu, naona hata uvivu kushika vyombo kuosha. Lakini sasa hivi kidogo nafanya kazi. Ambacho bado kinasumbua labda ni mdomo kuwa mchachu, ila kula sisikii kichefuchefu kama zamani. Nakula sema saa ingine ndo njaa haiumi, sijui ni mawazo.
Kwa ni vitu vingapi unaviona kwa wiki 2 vimepata majawabu?
Ni kula tu vizuri, nakula vizuri. Na mwili wangu mimi ni mwembamba. Nilikuwa zaidi ya hapa kidogo, afadhali.
Asili yako ni mwembamba.
Lakini
Lakini ulikuwa mwembamba zaidi. Sasa hivi una afadhali.
Sasa hivi kidogo nina afadhali. Japo sijarudi kama zamani, mwembamba sio kama sasa hivi. Sasa hivi
Yeah. Kidogo una afadhali. Sasa hivi una kilo ngapi?
Kilo ndo sijapima siku nyingi.
Siku nyingi hujapima.
Sijapima kilo. Nilipima siku ile nilivyoenda kule kliniki. Nilikuwa sijui na 50, alafu nikaja nikapima nikakutikana na 60, nilikuwa sijaanza dawa. Nikakutikana na 60. Sasa sijapimaga tena kilo.
Okay. Katika wiki 2 ukiondoa mawazo ukabaki uko sawa, unafikiri umepata mafanikio kwa asilimia ngapi?
Naona mengi kwa sababu kikubwa mimi nashukuru nikiamka ni mzima, siumwi kichwa. Siumwi, nilikuwa upande mmoja saa ingine nasikia unawaka moto lakini sisikii. Yaani tatizo linakuja hilo la mdomo, lakini naweza kula, sio kwamba unanipa kichefuchefu labda nashindwa kula, hapana. Lakini naamka na mafua usiku yanabana kwa moja, lakini ni usiku tu, tena sio sana. Ni kidogo tu, nikiamka asubuhi yameisha.
Okay.
Na kuwasha nawasha, lakini sio sana. Pengine unakuta labda ni uwasho wa kawaida. Mimi mpaka saa ingine naweza nikajishtukia nikasema au ni mawazo, ndio maana nahisi nawashwa hapa, nawashwa hapa.
Unawaza nini sasa? Ni kumshukuru Mungu tunakuendelea kutumia dawa. So mawazo yanaumiza sana.
Ndiyo.
Mawazo yanaumiza mno.